Asante wapenzi watazamaji kwa kuchagua kituo chako nambari moja cha Kenyan Media kiwe kikiendelea kukupakulia na kukupasha yale ambayo yanajiri katika taifa lako ama letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu tusonge mbele. Kama wewe ni mgeni, please consider subscribing. Wapenzi watazamaji, kuna kitu ambacho ninaomba niweze kuwapasha and I want to clarify it. Kuna propaganda ambayo inazidi kuenezwa na bloggers wa serikali kwamba magari ambayo yalikuwa yamembeba Uhuru Kenyatta yameweza kuhusika kwenye ajali. Hili tukio liliweza kutendeka mnamo siku ya Jumamosi jioni, na bloggers wa serikali wamejaribu sana sana kuchafua jina lake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Jinsi ambavyo unaona hapo, sitaki nipoteze muda wenu mwingi, ninaomba nikusomee yale ambayo ninataka kujadili, then tuzungumze yale ambayo ninajua. Kuna huyu blogger wa serikali mwenye anaitwa Abraham Mutai upande wa Facebook. Ukienda upande wa Twitter anajiita Lord Abraham Mutai. Lord Abraham Mutai ni blogger wake William Ruto mwenye anajaribu kuundia William Ruto jina kwenye mitandao ya kijamii tangia maandamano ya vijana wa Gen Z yalipoweza kuzuka hapa nchini. Anyway, for your information, William Ruto ameweza kununua bloggers kwenye mitandao ya kijamii wenye wanatangaza kazi zake. Kama unaangalia upande wa Twitter, Facebook, there are some of the bloggers who are pro-government, wanalipwa ili maybe kuharibia muungano wa upinzani jina, kuweza kumtengenezea William Ruto jina vile vile. Kitu ambacho kinanishangaza, hana pesa za kuweza kuwalipa walimu, lakini hakuna pesa za kuweza kuwalipa bloggers kumuundia jina kwenye mitandao ya kijamii, baada ya William Ruto kugundua kwamba Gen Z waliweza kutumia mitandao ya kijamii kuandaa maandamano yao. So Lord Abraham akaweza kuandika jinsi ambavyo unaona kwamba Uhuru Kenyatta's vehicles were earlier this evening involved in a nasty accident near Ololunga Junction in Narok. Huyo ni blogger wa serikali akisema kwamba hapo jana jioni siku ya Jumamosi magari yake Uhuru Kenyatta iliweza kuhusika kwenye ajali. Kufika sasa hivi, wapenzi watazamaji, siwezi nikahakikisha kwamba ni magari yake Uhuru Kenyatta ama si yake, but we have tried our best to text Pauline Njoroge, mtu wa karibu wake Rais Uhuru Kenyatta. We have tried our best to reach to Jeremiah Kioni, but bado hatujaweza kupata taarifa kamili. Lakini let me tell you ladies and gentlemen, hichi ni kitu cha kuweza kuangalia hivi sisi wenyewe tuweza kukijua. Pauline Njoroge ni mtu wa karibu wake Uhuru Kenyatta, and in fact she at time served as a communication team of Uhuru Kenyatta, so she knows everything. Number two, Kanze Dena mwenye ni Secretary General ama tuseme ni secretary wake Uhuru Kenyatta hajaweza kuzungumza chochote. Number 3, Jeremiah Kioni hajaweza kuzungumza chochote, wapenzi watazamaji, iwapo hizi gari ambazo ziliweza kuhusika kwenye ajali ni zake Uhuru Kenyatta. Kitu kingine ladies and gentlemen, ambacho ninaomba tuweze kuangalia kwa hizo hizo picha ndiposa tuweze kujua endapo ni magari yake Uhuru Kenyatta. Number 1, ukijaribu kuangalia hizo gari kipindi ambapo ziliweza kugongana, Of course ni gari za watu wazito, watu wenye wako na hela, lakini ukiangalia hapo hivyo hatuna maafisa wa polisi wengi. Uhuru Kenyatta as the former president anatembea na security ambayo iko tight kipindi ambapo anatembea. Of course Uhuru Kenyatta yuko na shamba upande wa Kajiado, Kajiado Narok there, na ameweza kujenga nyumba kubwa sana. Ha? Sasa hawa bloggers wanataka kusema tu kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa hapa ndani kipindi ambapo haya magari yaliweza kugongana. Na kama ni magari yake Uhuru Kenyatta, hapa hivi tungeona maafisa wa polisi wengi. Maafisa wa polisi wangekuwa wengi because huyu alikuwa ni baba wa taifa kipindi kimoja. Hata sasa hivi anaheshimika, na kipindi ambapo anatembea Uhuru Kenyatta huwa anatembea na magari zaidi ya 8, 9, 10 hapo. Lakini ukiangalia magari ambayo yako hapa ni 1, 2, 3 nyuma, matatu, alafu gari moja jeupe liko kando. Na Uhuru Kenyatta anatembea na magari zaidi ya 10. Kitu kingine, haujaweza kuona maafisa wa polisi isipokuwa mmoja ambaye ni wa traffic. Ukiangalia huyu mwenye ameweza kuvaa blue ni mmoja wa traffic. Na nielewe wapenzi watazamaji. Na kitu kingine ambacho ningeomba niweza kuwapasha ni hichi. Uhuru Kenyatta for the first 3 months hajawahi ishi Kenya. Anaishi upande wa United States of America. Ninashangaa sana kipindi ambapo ninaona kwamba bloggers wa serikali Lord Abraham Mutai wanasema kwamba magari yake Uhuru Kenyatta yameweza kuhusika kwenye ajali kipindi ambacho Uhuru Kenyatta hayuko nchini, yuko upande wa US for the last 3 months. Hicho ndicho kitu ambacho tumeweza kuhakikisha. Number 2, endapo haya magari yangekuwa yake Uhuru Kenyatta na Uhuru Kenyatta angekuwa ndani, habari zingetangazwa kwenye vituo vya habari hapa nchini kama vile Citizen, KTN, NTV. Huwezi ukaniambia tu kwamba wanahabari hawako kwenye ground. Hizi habari zingetangazwa ziweze kusemekana kwamba gari lake Uhuru Kenyatta limeweza kuhusika kwenye ajali mahala kwingine. Lakini for the fact, kitu ambacho nataka muweze kujua ni kwamba Uhuru Kenyatta is not in Kenya for the last 3 months. Hata maandamano ya Gen Z hayakuweza kupata Uhuru Kenyatta nchini. Tangia serikali ya Bwana Ruto ianze kumfanyia Uhuru Kenyatta madharau, Uhuru Kenyatta aliweza kuhama akaenda US. Pale ndipo anaishi, kwa sababu serikali ilikuwa imeanza kusema oh, Uhuru Kenyatta hawapei wakati mwema waweze kufanya kazi jinsi ambavyo inahitajika. Kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni bloggers ambao wanaonekana kwamba wanamtetea William Ruto kwenye mitandao ya kijamii. Kuna huyu MCA wa Kileleshwa mwenye anaitwa Robert Alai. Unajua Robert Alai alihama kitambo sana kutoka upande wa muungano wa Azimio akaingia ndani ya serikali. Hao ni wale watu ambao waliweza kununuliwa ili waweze kumtangaza William Ruto kwenye mitandao ya kijamii. Niliwaambia kwamba William Ruto nowadays yuko na bloggers wenye ameweza anawalipa kila mwezi zaidi ya 50,000 na wanamtangaza kwa internet. Yaani anawalipa zaidi ya shilingi 50,000 na wanamtangaza kwenye online. So mtu amekaa tu kwa nyumba anatangaza William Ruto online. Oh, sijui ni mtu mzuri, oh, sijui ni nini. So among these bloggers wenye waliweza kushare hizi picha za accident ambayo wanasema tu kwamba ni za Uhuru Kenyatta ni Robert Alai. Robert Alai aliweza kuachilia kauli nyingine mbaya sana ambayo imeweza kuniudhi na imeweza kuudhi Wakenya wengi. Alai katika chapisho ambalo limeweza kuangaliwa na watu 133,000 alienda kashare information ambayo Lord Abraham Mutai aliweza kuchapisha kwamba magari yake Uhuru Kenyatta yaliweza kuhusika kwenye ajali, na akasema hivi: Uhuru Kenyatta is desperate for the new cars, so he wanted to write off them off. Yani, ladies and gentlemen, unajua, wacha nikuambie, ajali haiwezi kabisha hodi kuambia of course sijui au ajali itatendeka. Ajali haijawahi ambia dereva kwamba mbeleni accident itafanyika, hapana. Lakini sasa huyu Robert Alai anasema kwamba hii ajali ambayo iliweza kutendeka ni ya Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kugonganisha magari ndiposa serikali iweze kumnunulia magari mapya. I think ni hivyo ambavyo ameweza kuandika, because aliweza kuandika he is desperate for the new cars, so he wanted to write them off. Is this an MCA mwenye yuko na akili kweli mwenye anaongea maneno kama haya? Kusema ukweli kabisa, kwa sababu hata kana kwamba William Ruto anawatesa wananchi, there is no Kenyan mwenye ataweza katakia William Ruto apata accident, hata kana kwamba anawatesa wananchi, hakuna. So Robert Alai kipindi ambapo ameweza kununuliwa amtangaze William Ruto, sio eti kwamba anachukia Uhuru Kenyatta up to an extent, anatangaza eti kwamba sasa hayo magari ya Uhuru Kenyatta yaliweza kupata accident ndipo Uhuru Kenyatta aweze kununuliwa magari mapya. Do you think Uhuru Kenyatta is so desperate kununuliwa magari? Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye amekuwa rais, ni mtu ambaye familia yake tangia kitambo iko na pesa. So ni mtu ambaye familia yake iko na biashara mbalimbali. Ni mtu ambaye akitaka kununua gari fulani anaweza kanunua. Ni mtu ambaye akitaka kununua ndege anaweza kanunua. Unanielewa wapenzi watazamaji? So haya maneno yake Robert Alai akisema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kugonganisha magari ndiposa aweze kununuliwa magari mapya ni kitendo cha upuzi, ni kitendo cha fikira ambazo ni potovu. I didn't expect that Robert Alai can write such kind of message. Hata kana kwamba mmekosana na mtu hauwezi ukamwambia pata accident. Unadhani kwamba Uhuru Kenyatta ni mtu mwenye yuko maskini sana kweli? Up to an extent agonganishe magari ndiposa aweze kununua magari mengine na serikali, hata kana kwamba yeye ni rais mstaafu. Hawa watu wameweza kuaibika kwa sababu ukiweza kuangalia some of the comments jinsi ambavyo watu wanawaambia you are so immature because Uhuru Kenyatta is not in Kenya. Kipindi ambapo hayuko Kenya, magari yake hayawezi yakakuwa yanazunguka hapa na pale. Hawa ni watu ambao wameweza kupewa kazi na William Ruto kukuwa blogger, kuweza kuchafulia watu wengine jina. I'm wondering someone like Robert Alai, mtu ambaye ni MCA, kila mwezi anaenda ATM anafinya kitu chake kinatoka. How comes anaeneza uvumi kama huu? Propaganda kabisa. Ladies and gentlemen, jinsi ambavyo umeweza kuona hayo magari, unafikiri kweli magari yake Uhuru Kenyatta? Hakuna hata maafisa wa polisi. Kando na Uhuru Kenyatta kustaafu kutoka mamlakani, yuko na ulinzi. Kando na ulinzi, Uhuru Kenyatta anatembea na zaidi ya magari 10. Wewe umeweza kuona ambulance hapo? Because katika katiba yetu ya Kenya inasema kwamba Uhuru Kenyatta yuko na chase cars. Uhuru Kenyatta yuko na ambulances. Uhuru Kenyatta yuko na maafisa wa polisi ambao wanaandamana na yeye because he was the former president. Uhuru Kenyatta yuko na yale mapikipiki, sijui wanaitanga aje mapikipiki ambayo unakuta kwamba anatangulia kuweza kufukuza fukuza magari kando kando, anatembea nayo because he is the former president. He is entitled to that according to the 2010 constitution. Sijaweza kuona vitu kama hizo hapa. Anyway, what is your take? What can you tell Government bloggers. Kipindi ambapo wameweza kulipwa kumuundia William Ruto jina, sio kuanza kuchafulia wale watu ambao hawaungi William Ruto mkono. Uhuru Kenyatta is not supporting William Ruto because anawatesa wananchi. So because Uhuru Kenyatta is not supporting William Ruto, they are trying in a way kuweza kuhakikisha kwamba unamchafulia Uhuru Kenyatta jina, and that's why umeweza kuona Robert Alai akisema kwamba eti Uhuru Kenyatta is so desperate, anataka kununua magari mapya. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.